Urusi imesema kuwa bado iko tayari kwa majadiliano ya usawa na yenye kuheshimiana baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuiwekea vikwazo ikiwa nchi hiyo haitomaliza vita vya kijinga nchini Ukraine. Akizungumza kwa niaba ya Rais Vladimir Putin, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema, tunangoja ishara ambazo bado hazijafika, akisisitiza kuwa Urusi haijashuhudia jambo jipya kwenye matamshi ya Trump. Peskov aliongeza, Trump anapenda njia hizi, angalau alipendelea wakati wa urais wake wa kwanza, akimaanisha historia ya rais huyo wa zamani wa Marekani kutumia vikwazo kama njia ya kidiplomasia. Haya yanajiri baada ya naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy kusema kuwa Kremlin ingehitaji ufafanuzi juu ya kile Trump anachotaka katika mpango wowote wa kumaliza vita kabla ya kuchukua hatua zaidi. Wakati huo huo, Ukraine imepongeza msimamo wa nguvu wa Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alielezea matumaini yake wakati wa mjadala kwenye jukwaa la uchumi duniani huko Davos, akisema, tunakaribisha sana ujumbe wenye nguvu kutoka kwa Rais Trump. Aliongeza, tunaamini kwamba Trump atashinda na tunatumaini hili litaleta nguvu mpya katika juhudi za kidiplomasia za kumaliza vita hivi na kufanikisha amani ya kudumu yenye haki na ya kina. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.